Katika video hii nitakuja kukuelekeza vitu gani vya msingi vya kuzingatia pindi unapotaka kufanya sound ya amapiano au jinsi gani unavyotaka kutengeneza beat ya amapiano. Na kama wewe ndo mara yako ya kwanza kutazama video hii, basi usikose kusubscribe na kushare na kucomment Bobo The Beat ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi zinapotoka. Na katika video hii nitakuelekeza vitu vya msingi vya kuzingatia pindi unapotaka kufanya mziki wa amapiano na jinsi gani unaweza ukapiga bass na jinsi gani unaweza ukaifahamu kiki ya amapiano na bass ya amapiano na sample gani zinatumika katika kusound mziki wa aina ya amapiano. Twende. Na hii ni beat, kwamba sikutaka kupoteza muda sana, lakini kuna vitu vya msingi nitakuonesha nilitumia vipi katika kutengeneza hii sound. Na beat yenyewe ukiisikiliza ni kama hii.
Baba Hansa.
Kaa nami Bobo The Beat au Darasa Huru, usikose kusubscribe ili ujifunze kitu. Na huwa kwamba hizi sound kwamba kuna vitu vya msingi kwamba vya kuzingatia pindi unapotaka kufanya mziki wa amapiano. Kitu cha kwanza nilipiga hi-hat, nilipiga kawaida. Na kitu cha pili nikaja kupiga kick, kwamba amapiano inapenda upige kick, lakini kick yake haipendi upige kiki mzito yenye kubamiza, inataka kiki yenye bass, yani kiki unayopiga iwe na design fulani kama ina bass, isiwe kiki kavu, yani iwe kiki kama ina bass. Na kitu cha tatu nikaja kupiga ngoma. Na kitu cha nne nikapiga tu hivi tu, ndo rim zake, yani hizo ndo rim zake, na nikaja kujazia. Yes. Na kitu kingine kilichofuata nikatumia Nexus, na katika Nexus nikaipiga hii roll. Kama huwezi kuipanga basi unaweza ukakopi hapa ukaipaste kwa kuiona. Ni roll hii hapa, ipo chini, maana hii ni ipo base. Na kingine nilitumia zile loop zile tin tin tin, zile loop natumiaga solo tempo au Tylons solo, ndio ipo ndani ya Purity, kwamba ukienda katika Purity hapa, ukienda katika setting pameandikwa world wide wind, world wording wine, katika kitu kimeandikwa solo ni sehemu ya 023 unaikuta hii kitu. Ukiifungua hapa ndani pindi unapotaka kuipiga ndio ita sound hivi. Yes. Na kitu kingine nilitumia tena hapa hapa nikatumia pani front, kama front inajulikana siku zote Urusi. Yes. Na kitu kingine nilitumia shark, kwamba ile chaka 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 chaka, yes, kwamba hizi ni style. Na kuna kitu kingine cha kuzingatia pindi ukienda katika switching zako, kuna kitu huku katika kinaitwa front DX110. DX110 hiki ndicho kipiga bass ndani ya mziki wa aina ya amapiano. Amapiano hamna bass yoyote, labda utaikuta katika sample ukaja kupiga mabezi huku hakuna mabezi, basi hii bass kuna style ya kuipata, na hii bass ipo hapa katika switching utaikuta bass hii hapa imeandikwa floating DXY0 to bass, kwamba hii ndio tunatumia katika amapiano kupiga bass. Na ukiingia katika setup zake kuna bass number 1 imeandikwa FM bass, na kuna bass number 2 imeandikwa load drums bass, nayo ni bass. Na kama hii nilipiga, hii nimepiga load drums bass, kwamba nikiplay italia hivi. Yes. Na ukitaka iwe mzito zaidi kwamba unakuja kupiga kitu kinaitwa FM bass.
Lakini yote ipo katika hii Fruity DX10. Kuna FM system, kwamba hapa ndipo unapata kuna vitu viwili vya bass, kwamba kuna FM bass na kuna kitu kinachoitwa loading drums bass, kwamba hivi ndivyo vitu vinavyotumika katika mapiano kufanyia sound zile kiki, kwamba utapokuwa nacho sasa na hii system hapa sasa unagonga unavyotaka wewe mwenyewe. Kama unatumia piano utatumia piano, kama una control box basi utagonga box ukiwa una rekodi, ukitaka kupanga basi utapanga na wewe mwenyewe unavyotaka. Hivi ndivyo vitu vya msingi vya kuzingatia pindi unapotaka kufanya mziki wa amapiano. Na kitu kingine nilipiga tu kama lolu, nikatumia morphing, ipo ndani ya FL namba 20 morphing, na ukienda katika switching utaenda kuikuta hapa morphing hii hapa ipo ndani ya FL namba 20, ni plugins za humu humu. Na kisha nikaenda kuicopy tena morphing nyingine, yes, nikaipiga hivi. Na kuna kitu kingine tena cha msingi nacho na ni muhimu cha kuzingatia bass, kwamba amapiano ina bass, Hii bass hii plugins inapatikana ndani ya hii FL Studio, inaitwa GMS. Yes, kwamba ina vitu vingi sana, lakini ndani ya GMX ukienda hapa katika settings zake, katika bass utaenda bass ya 17 inaitwa double bass ya double T, au unaweza kusema double bass au imeandikwa double T. Hii ndiyo bass ya amapiano. Yes, na kuna vitu vingi vingi tu hapa kwamba bass unaweza kwamba kuna vitu vingi pale unavyovitumia, unaweza kuweka tena ukatafuta settings zingine, lakini hivi hii ndiyo base ya mapiano, kwamba unaposikia zile bass zinapozungumza basi hizi hutumika kama base ya amapiano, kwamba base ya umuhimu, kwamba kuna vitu tu vya msingi vinabidi uvizingatie. Na kitu kingine kilipigwa kama milio tu, yote ilitoka katika G. Na kitu cha mwisho nilitumia contact. Yes, nikatumia hii contact, nikatumia hii Zumba zone. Yes, na kama hivi, na kama hujaelewa, na hivi ndio kuna vitu tu vya msingi nimekuelekeza uelewe kwa wewe unayejifunza mziki au kufahamu mziki wa aina ya mapiano inatengenezwaje, basi kuna vitu vya msingi. Na kama wewe ulikuwa unashangaa kujua jinsi gani kiki zinavyotumika, kwamba mbona hizi bass kiki hizi sizielewi, kwamba wanatumia za aina gani, au kuna kisample cha kiki. Hii si sample, hii ni plugins ipo ndani ya FL Studio. Hii inaitwa Fruity DS10, na kuna bass inaitwa GMS bass ya 17 double, ukiipiga ndio unaipata. Na hizi shaku, hamna mtu anayeshangaa, hii shaku nayo inapatikana ndani ya humu humu tu, hii inapatikana tu ndani ya FL Studio. Hii ni sample tu, hata kama ukiwa na FL Studio mpya hii unaikuta tu, sio lazima uwe na plugins. Yani hii sio sample ya kudownload, hii ipo humu humu tu, inaitwa 10110 BPM Shaku Rope. Yes, na twende tukasikilize jinsi gani muziki nilivyo design na nilivyotengeneza wa amapiano.
Baba on the bed. Baba on the bed.
On the bed.
Yes, na hivi ndivyo jinsi gani unaweza ukapiga biti ya amapiano, kwamba kuna vitu vya msingi tu vya kuzingatia vidogo vidogo, na kama unahitaji zaidi kujifunza kiundani zaidi unaweza ukani comment hapo chini, na kama kuna kitu labda unakuwa ukielewi unaweza ukani comment hapo chini ili niweze jinsi gani najua jinsi gani ya kukusaidia. Na kuna vitu vya msingi tu nimekuelekeza kwamba zipo video za nyuma zilizopita jinsi gani ya kutengeneza amapiano mwanzo mwisho, na hii nimekuelekeza tu jinsi gani nilivyotengeneza, vitu gani vya msingi nilivyovitumia na nini, maana sikuweka tu vitu vingine, vitu vidogo tu, na sound yangu ikawa iko poa na ikawa imeisha. Usikose kusubscribe Darasa Huru ili uwe wa kwanza kupata video zinazofuata, na kama una swali lolote, jambo lolote, basi ni comment hapo down, nitaweza kukujibu kwa wakati.